Bongo Trendy TV.
And of course uko na dada yetu Mwasiti, and of course kama utakuwa haumtendee haki Mwasiti, kama atakuwa alitoa hit song, ngoma nyingi ambazo zimefuatana. Dada Mwasiti, mambo vipi?
Kwa mwana niambie.
Uko poa?
Niko fresh.
Na story ambazo tunazisikiaga always kwamba wasanii wa kike huwa mkubaliani, yani hampendani, na nowadays tukuweke kwenye young legend, unajua, and of course kuna vijana ambao una inspire.
Tunapendana bwana wangu. Tunapendana, tunapiga sana story, tunakutana mara nyingi tunaongea, umeelewa? Tunapopata nafasi ya kukutana na kuongea huwa tunakaa tunaongea. Mimi siamini kwenye kuchukiana. Hakuna hiyo, uongo. Niamini mimi huo uongo. Lakini pia mimi siwezi kuwa rafiki wa kila mtu.
Watu wanazua.
Umeelewa? Mimi siwezi kuwa rafiki wa kila mtu, lakini siwezi kukuchukia wewe bila sababu. Ondoka na hivyo. Siwezi kuwa rafiki wa kila mtu, lakini pia siwezi kukuchukia bila sababu. Kwa aliyekuwa karibu yangu mimi ndo nitaenjoy. Ndo mtaniona naye mara kwa mara. Ukiwa mbali na mimi hauwezi kuniona naye. So obvious utaona labda kuna tatizo.
Okay, sawa. Kuna interview moja alifanyiwa mdogo wako Nandy, alisema wakati wameenda katika maandalizi ya tuzo za Afrima, Zuchu alipewa nafasi ya kufanya rehearsal, lakini baada ya kutokea msanii kutoka Nigeria akaambiwa kwamba muda wako umeisha. That is too bad, kwamba inaonekana kama wasanii wa Tanzania kwamba ni kama wadogo. Kile kitendo cha msanii kama Zuchu kudharaulika kwako wewe, unafikiri ungekuwepo ile sehemu ungemteteaje mdogo wako?
Mimi ningeondoka. Mimi ningeondoka. Sio tu nje ya nchi, hata hapa ndani ya nchi. Sababu wewe usiponitengenezea mimi heshima, ina maana unafanya hata wananchi wanaokuja kuniona wanichukulie mimi poa. Umeelewa? Backstage ni sehemu ambayo backstage ama rehearsal ni sehemu ambayo mimi natakiwa nijiachie, nitengeneze show yangu vizuri ili iwe nzuri, lakini ninapoenda na kukutana na kitu kama hicho, ina maana hata akili yangu na yenyewe inahama kabisa. Kwa kile kitu kizuri ambacho mimi nilikuwa natamani kukifanya siwezi kukifanya, kwa sababu wewe umefanya akili yangu imekuwa haiko pale tena. Mimi binafsi ningelisema kwa waandaaji, mimi ningelisema, sijui kama Zuchu ameshaliongea kwenye vyombo hili ama lilisemewa.
Alishare Nandy yeye mwenyewe.
Okay. Lakini sijui kama Zuchu aliliacha liende hivi. Sijui. Yeah, kama malalamiko yametoka mengi vile, na maana sidhani kama Zuchu aliacha iende hivi.
Lile swala ambalo Nandy kuweza kulizungumzia, and of course kuna baadhi ya watu wanaandalia mabifu ama wanadhani kwamba Nandy na Zuchu na mabifu. Lile swala kama Nandy kulizungumzia kwa kweli imeleta picha gani kwamba Zuchu na Nandy wana umoja?
Nzuri. Kwanza mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu nimeamini kwamba tunapendana. Ndio tunarudi kwako pale. Wanamuziki wa kike wanafanya nini? Wanapendana. Tunapendana. Kama limemuumiza Nandy kiasi kile, na maana pia Zuchu aliumia. Lakini labda tu hajaamua bado kuliweka public, lakini lazima atakuwa aliumia. So nimempenda Nandy alichokifanya. Ni kitu kizuri sana pia, na watu wengine wajifunze kupitia huko. Kwamba unaweza kupata mafanikio, lakini mnaweza mkawa mnapanda wote, haimaanishi kwamba umchukie mwenzako ama nini. Mnabidi muende sawa ili muifanye nchi ionekane inafanya vitu vikubwa zaidi pia.
Sawa. Na hizi story ambazo pengine zipo kwamba kuna baadhi ya watu wana imani kwamba wasanii mara nyingi waga mnajaribu kushushana kwa imani nyingine. Hii story usha kusikia hizi story?
Shirikina. Story zipo. Zipo muda mrefu sana hizo.
Usha kusikia kwamba kuna mtu anakufanyia kitu fulani ili kukushusha Mwasiti?
Unifanyia mimi? Mimi sijui. Mimi namwamini Mungu, akinifanyia nifanyie tu. Basi mimi najali. Mimi nasali wewe. Kwa hiyo mimi akinifanyia nifanyie tu. Kwa sababu na tena bora nifanyie nisijue. Damu nikijua nitampiga, nitamkata mitama.
Lakini kwa namna upande wa pili unamfuata live unampiga makofi.
Mimi nikwambie, mimi ni binti ambaye nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Mimi ni binti ambaye mamangu ni sala tano, babangu anasali, mimi mwenyewe nasali. Kwa hiyo mimi kwangu imani kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kuliko maelezo kabisa. Yaani mnione tu hivi nywele zimetiwa rangi, jinsi zimechanwa chanwa, lakini mimi ni muumini mkubwa sana wa Kiislamu. Yeah.
Wadogo zako ambao wapo katika game hivi sasa wanaofanya poa, ambao pengine wamekurisi nafasi yako, and of course labda pengine umeamua kuachia kijiti na wao wanasemaga kila kitu kina muda wake, wanakupa heshima ambayo una deserve Mwasiti.
Kabisa. Kabisa.
Na sijawaachia kijiti by the way. Wana struggle sana. Kuna ambao wana struggle sana. Kuna ambao hata hawajategemea wataona nimetoa EP, EP inafanya vizuri. Kuna ambao hawajategemea wataona kwenye stage, nimeanza sasa kupanda kwenye stage. Nilipumzika muda mrefu sana. Nimeanza, nimeperform kwenye jukwaa kubwa sana la Komaa Jumamosi hii iliyopita. Bonge la stage na nini na shangwe za kutosha. Kwa hiyo nimeanza. Yaani in short ni kwamba nimeanza. Na hakuna mtu anayestaafu muziki. Hakuna mtu anayestaafu muziki my dear. Ndio maana Bi Kidude alikufa anafanya, Miriam Makeba alikufa anafanya, Celine Dion mpaka leo anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi hapana. Yaani wajitengeneze tu kisaikolojia kwamba tutapeana vijiti lakini keki ni kubwa, kila mtu atakula kwa upande wake.
Chochote cha mwisho cha kuambia Watanzania, Mwasiti sawa, kiti chake hanacho na amerudi kwenye komoa na amewakomoa kwenye komaa, na amekomaa kweli kweli kwenye stage. Hem, tuambie, unaambia nini?
Tufanye kazi. Watoto wa kike tufanye kazi. Miili tunayo, tunajua una matiti, una wowowo, una nini. Ukivionyesha utajijua, lakini kazi ni muhimu. Fanya kazi. Hivyo vingine kila mwanamke anavyo. Bi Patricia, kila mwanamke ana matiti, kila mwanamke ana makalio. Ukiamua kuyaonyesha yaonyesha, lakini kazi ndo tunaitaka. Kwa hiyo fanya kazi mtoto wa kike, hayo mengine vinafuatia. Kazi ndo muhimu sana. Watu watakupenda kwa kazi yako, sio kwa matiti yako.
Wewe ni Simba, nywele tumetia rangi ya pinki kama nyekundu. Tunaashiria kwamba sisi ni Simba damu damu.
Mimi ni Simba mbona muda mrefu sana.
Timu yako ya Simba nafikiri iko bora kwenye idara gani kwa ulivyoweza kuangalia hivi karibuni?
Ushambuliaji iko vizuri, wakina Morrison wako vizuri kule mbele, mabeki sio nini wako vizuri. Napenda nikiangalia katikati hapa na kuona pako vizuri.
Hebu tugusie kidogo kuhusu project zako za kimuziki pia. Tutegemee siku moja kuona umetoa baga hit benga ya Simba.
Labda mimi napenda kucheza za wengine za Simba. Napenda kwa sababu unajua hata hizi nyimbo zenyewe unaona wenyewe wanavyozicheza. Za unanielewa, kuna aina fulani ya muziki ukifanya yani ndio zinakuwa nzuri zaidi. Sasa aina fulani zina wenyewe zile. Umeelewa? Na wakina Tunda Man wanazifanya sana. Tuna enjoy sisi tukizicheza. Wakina Whozu wamefanya, tuna enjoy kuzicheza. Yeah.
Bana, shukrani kwa time yako.
Shukran.
Exclusive Bongo Trendy TV.